Atawale kwetu, atawale kwetu Kristu mfalme, atawale kwetu Kristu mfalme.
Karibu ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News katika kipindi hiki cha tafakari ya neno la Mungu. Jumapili hii tunaadhimisha Dominika ya Matawi, Dominika ambayo inaunganisha pamoja maadhimisho makuu mawili. Adhimisho la kwanza likiwa ni lile la Yesu kuingia kwa shangwe mjini Yerusalemu, na la pili likiwa ni adhimisho la mateso yake. Liturujia ya Dominika ya Matawi inatoa nafasi ya kusoma masomo manne. Lipo somo la Injili linalosomwa kabla ya misa na katika ibada ya kubariki matawi. Halafu yapo yale masomo matatu ya kawaida katika misa ya Dominika. Masomo yote haya manne yanaakisi matukio yale makuu mawili ambayo kanisa linayaadhimisha katika Dominika hii, yaani adhimisho la Yesu kuingia Yerusalemu kwa shangwe na ile la Yesu huyo huyo kuingia katika mateso yake. Injili inayosomwa wakati wa ibada ya kubariki matawi kwa mwaka huu B wa kanisa inatoka kwa mwinjili Marko. Inaeleza namna tukio lenyewe la Yesu kuingia Yerusalemu lilivyokuwa. Awali ya yote, ni vizuri tukajikumbusha kuwa Yesu aliingia Yerusalemu katika kipindi ambacho sherehe ya Pasaka ya Wayahudi ilikuwa inakaribia. Hii ilikuwa ni sherehe ambayo Wayahudi waliadhimisha kila mwaka kukumbuka namna walivyokombolewa kutoka utumwani Misri. Ilikuwa ni sherehe ambayo kila Myahudi alilazimika kwenda Yerusalemu kuhiji. Yeye lakini Yesu, hija aliyokuwa anaifanya ilikuwa tofauti. Alikuwa anakwenda Yerusalemu kukamilisha kile ambacho kilimleta duniani. Alikuwa anakwenda kuutoa uhai wake kwa ajili ya kuwakomboa watu wake na kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu mzima. Katika somo hili tunaona namna Yesu anavyojiandaa kuingia Yerusalemu. Aliwaeleza wanafunzi wake namna watakavyompata mwanapunda ambaye atamtumia, na wao wanampata vivyo hivyo kama ambavyo alikuwa amewaelekeza. Tunaona pia namna watu walivyompokea. Walimpokea kwa shangwe, walitandika mavazi yao juu ya mwanapunda na chini njiani, wakashika matawi mikononi, wakiimba Hosana, Hosana, ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Umebarikiwa ufalme wa baba yetu Daudi, Hosana juu mbinguni. Namna tukio hili lilivyotokea lilibeba pia alama nyingi na nzito. Kwa upande mmoja, alama hizi zilimuonesha Yesu kuwa ni mfalme au mtawala aliyekuwa anatazamiwa, na kwa upande mwingine zilimuonesha kama ni Masia au mkombozi. Kwa upande mmoja zilimpandisha Yesu juu na kumkuza juu kabisa, na kwa upande mwingine zilionyesha unyenyekevu au udogo aliokuwa nao. Kitendo cha Yesu kupanda mnyama wa safari ambaye alikuwa hajatumiwa na mtu yoyote kilikuwa ni kitendo cha kifalme. Lakini hapo hapo kumchagua mwanapunda badala ya farasi kama mnyama wa safari kilionyesha unyenyekevu mkubwa aliokuwa nao. Tukiangalia pia sifa anazopewa na watu, walimwita mwana wa Daudi, walitandika mavazi yao chini na walipaza sauti Hosana, Hosana, yaani utuokoe, utuokoe. Hizi zote zilikuwa ni alama zinazoashiria kuwa walimtambua Yesu kama mfalme, mfalme aliyekuwa anakuja kuwakomboa kutoka katika utawala wa kikoloni, utawala wa kikoloni wa kisiasa ambao Wayahudi walikuwemo chini ya dola ya Kirumi. Lakini yeye hajibu chochote wala hatoi hotuba ya ukombozi kama ambavyo walizoea kufanya watawala wa aina hiyo. Yeye anakwenda moja kwa moja hekaluni. Kumbe tangu mwanzo kabisa Yesu anawaonesha watu yeye ni mfalme, lakini si kama wafalme wa dunia hii. Yeye ni Masia, yeye ni mkombozi, lakini haendi kuwakomboa watu kwa njia nyingine yoyote ile isipokuwa kwa njia ya unyenyekevu na njia ya utii kwa mapenzi ya Mungu. Hiyo ndiyo nguvu pekee inayoweza kukomboa. Masomo tunayokuja kukutana nayo sasa kwenye misa yanazidi kutoa mkazo kwa njia hiyo anayotumia Yesu kuleta ukombozi, njia ya unyenyekevu, njia ya utii kwa mapenzi ya Mungu. Somo la kwanza ambalo natoa katika kitabu cha nabii Isaya linaonyesha kuwa ilikwisha tabiriwa tangu enzi ya nabii Isaya kuwa Masia atalikomboa taifa kwa njia ya mateso. Nabii Isaya alitoa utabiri huu kupitia tenzi zinazojulikana kama tenzi za mtumishi wa Bwana. Hapa katika somo hili tupo katika utenzi wa tatu Utenzi huu unamwonyesha mtumishi asiyemkaidi, mtumishi anayekabili mateso, mtumishi asiyerudisha ubaya kwa wanaomfanyia ubaya. Ni mtumishi anayejua kuwa Mungu hatamwacha kwa kuwa yeye yupo akiyatimiza mapenzi yake. Somo la pili kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi linaeleza wazi wazi kuwa utume mzima wa Yesu haukuwa utume mwingine isipokuwa ule wa unyenyekevu na utii. Hakuna sehemu nyingine yoyote katika Biblia inayoeleza sifa hii ya Yesu kwa ufasaha kama linavyofanya somo hili la leo. Tunaona kuwa Yesu hapo mwanzo alikuwa namna ya Mungu, alikuwa ni Mungu. Akauachilia mbali ule utukufu wake wa kimungu, akajishusha, akatwaa mwili wa kibinadamu, yaani akazaliwa mwanadamu. Na hakubakia hapo tu, alienda chini zaidi, zaidi ya hata pale ambapo mwanadamu wa kawaida alishindwa kufika. Alitii mpaka kufa, kifo cha msalaba. Sasa kilichotokea ni kwamba kwa unyenyekevu na utii huo usio na mfano, Mungu amemkuza mno, akampa jina linalopita kila jina. Na jina linalopita kila jina maana yake ni jina la Mungu. Maana yake ni kwamba huyo ambaye alionekana si Masiha kadiri ya mategemeo ya watu, huyo ambaye walimuua kwa kusema kuwa amejifanya Mungu, sasa Mungu Baba mwenyewe amemtambulisha, amemdhihirisha kuwa ni Mungu kwa kumpa hilo jina kuu. Na kwa sababu sasa ni Mungu, kila goti litapigwa kwake, yaani sasa ataabudiwa. Na kila ulimi utakiri, yaani yeye atakuwa ni chanzo cha imani kwa watu wote, kwa utukufu wa Mungu Baba, yaani kwa namna ile ile ambavyo Mungu Baba anaabudiwa, kama alivyo chanzo cha imani na kama yeye anavyopewa utukufu, hali kadhalika Kristo pia ataabudiwa. Na Kristo ameyafikia hayo yote kwa kupitia njia ya unyenyekevu na utii. Somo la Injili ya Dominika hii ya Matawi huwa kwa kawaida ni historia ya mateso ya Yesu. Kwa mwaka huu B wa kanisa tunaisoma historia hiyo kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko. Ni historia inayoanza pale ambapo wakuu wa makuhani na waandishi wanatafuta namna ya kumkamata Yesu na kumuua, na inaishia pale ambapo azma yao hii inakamilika. Yesu anakufa msalabani na anazikwa. Ndani ya historia hii kuna matukio mengi sana yanayoelezwa. Ni ngumu kuyafupisha kwa sababu kila moja lina maana yake. Na hii ndiyo moja ya sababu kwamba historia hii inasomwa yote nzima nzima tangu mwanzo hadi mwisho. Tunachoweza kukiona kwa haraka haraka ni kuwa Yesu anakufa msalabani kama mtu asiye na kosa, kama mtu asiye na hatia. Kushtakiwa kwake kulikuwa ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo ya watu kumpokea kama Masihi aliyetabiriwa na kumpokea kama mjumbe wa Mungu anayekuja kuleta ukombozi. Hii pia ilifanikiwa kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya hila na kwa sababu ya usaliti waliomfanyia, hasa wale ambao walikuwa karibu naye. Tunaona pia kuwa Yesu anakabili mateso yake hayo kwa hiari yake, kwa sababu alijua ni sadaka anayoitoa akiwa na utashi kamili. Kama mwanadamu alihitaji nguvu ya kimungu ili kuyatimiza mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana anakwenda katika bustani ya Getsemani kusali. Na mwisho tunachokiona ni mazingira yenyewe yalivyokuwa. Kifo cha Yesu kinatokea wakati ambapo Wayahudi wanaadhimisha Pasaka yao ambayo Yesu pia anaishiriki. Lakini katika Pasaka hiyo hiyo ya Wayahudi, Yesu anaadhimisha ndani yake Pasaka yake, Pasaka mpya kabisa, Pasaka ambayo tangu wakati huo ndiyo wote waliokombolewa naye wataiadhimisha hadi pale atakaporudi. Na Pasaka ya Yesu siyo tena ile ya kuwakomboa Wayahudi kutoka utumwani Misri, bali inakuwa ni Pasaka ya kuukomboa ulimwengu mzima kutoka katika utumwa wa dhambi. Na tena anayetumika katika Pasaka hii sio mwanakondoo mnyama anayechinjwa ambaye damu yake ilipakwa kwenye miimo ya milango, bali anayetumika ni Kristo, mwanakondoo wa Agano Jipya anayejitoa mwenyewe sadaka, na damu yake inapakwa katika mioyo ya wote wanaompokea na kuwapa ukombozi. Ili kama damu ya mwanakondoo ilivyowakomboa Wayahudi kutoka lile pigo lililowapiga wa Misri, basi sasa Kristo damu yake iukomboe ulimwengu mzima.
Kosa gani umefanya Yesu? Kosa gani umefanya Yesu?
Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, kwa adhimisho la Dominika hii ya Matawi tunaingia katika Juma Kuu ambamo ndani yake tunaadhimisha mafumbo makuu ya ukombozi wetu. Mfungo wetu wa Kwaresima, bidii ya kuishi katika maisha ya fadhila na matendo mema kwa njia ya sala, toba na uongofu vilikuwa pia na lengo la kutuandaa kushiriki kikamilifu maadhimisho haya makuu. Tuzidi kuomba neema ya kuzidi kujibidiisha ili kweli tuweze kuyashiriki kikamilifu. Ni muhimu kuzingatia kuwa maadhimisho haya ya mafumbo matakatifu hatuyafanyi kama kumbukumbu tu au kama historia, ni zaidi ya kumbukumbu. Na ni zaidi kwa sababu kwa njia yake ile kazi ya ukombozi aliyoifanya Kristo inaendelea kutendeka ndani yetu. Kwa njia yake mafaa ya ukombozi na neema zake zinafanyika upya ndani yetu. Kumbe kuyashiriki tukiwa na maandalizi mema ya kiroho ni hatua muhimu sana ya kuyapokea yale matunda ya kiroho ambayo maadhimisho haya yanaleta kwetu na kwa ulimwengu mzima. Katika Dominika hii Kristo anatuonesha kuwa ametukomboa kwa njia ya unyenyekevu na utii kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hii ni njia dhaifu na isiyopewa nafasi katika macho ya ulimwengu tunaoishi. Na Yesu bado hajaacha hata leo kutujia kwa neema zake, akiwa ameuficha umungu wake ndani ya maumbo dhaifu ya mkate na divai katika Ekaristi Takatifu. Ni kutuonesha bado thamani ya unyenyekevu wake na thamani ya utii wake, ambavyo ndani vinabeba upendo mkubwa, upendo unaompelekea yeye mwenyewe kuutoa uhai wake kwa ajili ya ulimwengu. Njia hii ya Yesu inayoonekana ni ndogo ndiyo iliyobeba upendo mkubwa na ndiyo iliyo na nguvu kubwa ya kuokoa. Mungu na awashe ndani yetu upendo wake kwake na kwa wenzetu, ili kwa njia ya upendo huu ukombozi aliyouleta Kristo uzidi kudhihirika katika maisha ya watu wote. Kwa niaba ya wote waliohusika, mimi ni Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.
Hapo Mkristo ushike moyo, Bwana wako alazwa msalabani, mara miguu mikono yafungwa, yafungwa kwa misumari, yafungwa, yafungwa kwa misumari. Yesu mpenzi, ninakuabudu msalabani unapohangaika, nchi